Simanzi na majonzi yametawala katika halmashauri ya mji wa Songea kufuatia watu wawili ambao ni wanandoa, Jackson Hamisi miaka 24 na Renista Mligo miaka 24, ambao ni wapenzi na ni wakazi wa mtaa wa Making'ida halmashauri ya mji wa Songea mkoani Ruvuma, kukutwa wakiwa wamefariki dunia kwa kujinyonga katika maeneo mawili tofauti. Akizungumza ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa taja tukio hilo kuwa limetokea Mei 29 mwaka huu majira ya saa 1:30 asubuhi katika maeneo tofauti katika kata ya Msamara mtaa wa Mking'ida halmashauri ya Songea. Kamanda Maigwa amelitaja tukio la kwanza kuwa ni la marehemu Renista Mligo ambaye alikutwa kwenye mti akiwa amejinyonga kwa mtandio wake huku miguu ikiwa imegusa chini ya ardhi, jambo ambalo amesema linatilia mashaka kama amejinyonga mwenyewe ama kauawa na kuwekwa kichakani hapo. Akitaja tukio la pili, kamanda huyo amesema kuwa marehemu Jackson Hamisi kuwa amekutwa chumbani kwake ambako alikuwa akiishi akiwa amejinyonga kwa kutumia shuka ambalo alijifunga katika shingo yake na kujifunga katika eneo la kenji ya nyumba hiyo. Kamanda huyo amesema kuwa kabla ya tukio hilo wawili hao walionekana wakiwa wanakunywa pombe za kienyeji na inadaiwa waliondoka katika eneo hilo wakiwa na ugomvi mkubwa ambao mwanaume kuwa akimhisi mwenzi wake huyo kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Hata hivyo, kamanda amefafanua kuwa marehemu Renista Mligo alikuwa na mtoto mdogo ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 2 ambaye alikutwa akiwa amelala kando kando ya mwili wake baada ya mwanamke huyo kujinyonga kwa kutumia mtandio wake. Matukio haya ya kusikitisha na kuhuzunisha yameendelea kuacha maswali mazito kuliko majibu miongoni mwa wakazi wa mji wa Songea. Na hili ni tukio takriban la pili kutokea mkoani Songea kwa wanandoa kuweza kupelekea mauti kutokana na ugomvi wa kile kinachosadikika kuwa ni wivu wa kimapenzi. Wahenga walisema mapenzi yanaua, lakini hatujui kwamba ni mapenzi ama ni shetani kaingilia kati. Kwa niaba ya Amon Mtega kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Francis Godwin, Matukio Daima.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.